Kwa Waswahili neno nazi linaweza kuwa ishara ya chakula kitamu kilichotiwa nazi. Niamini mimi, neno hili halifurahishi machoni wala masikioni kwa Wayahudi. Ni neno ambalo kila kiumbe anayezaliwa kama Myahudi lazima afahamu nini kilitokea wakati wa utawala wa Nazi chini ya ADOLF HITLER huko nchini Ujerumani na maeneo mbalimbali ya Ulaya ambayo Ujerumani ilikuwa na mamlaka. Mwaka 1941 na kipindi chote cha vita ya kwanza ya dunia, propaganda za Kinazi chini ya ADOLF HITLER zilifikia kilele na kuweka historia ya kusababisha kuuawa kwa mamilioni ya Wayahudi waliopo Ujerumani na maeneo mbalimbali ya bara la Ulaya ambayo Ujerumani walikuwa wakiyasimamia au katika maeneo ambayo walikuwa na ushirika na Ujerumani. Tukio zima la mauaji ya halaiki ya Wayahudi linaweza elezwa kwa neno moja tu, Holocaust. Hapo nyuma neno Holocaust halikuwa likimaanisha mauaji ya Wayahudi kama ilivyo hivi sasa. Neno hili linadaiwa kuwa muunganiko wa maneno mawili ya Kigiriki ambayo ni holos ikimaanisha vitu kwa pamoja au katika wingi wake, na kaustos ikimaanisha kuchomwa. Hivyo maneno haya yalimaanisha sadaka iliyochomwa juu ya madhabahu. Lakini kuanzia miaka 1940 neno hili limekuwa likitumika katika kuelezea mauaji ya halaiki yaliyofanywa na utawala wa Kinazi wa Ujerumani dhidi ya Wayahudi milioni 6, wakiwemo mamilioni ya vilema, watu wasiojiweza na wale wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Haya yote yalikuwa yakifanyika chini ya amri kali ya ADOLF HITLER ambaye alichaguliwa kuwa kansela wa Ujerumani mwaka 1933. Na swali linalokuja akilini kwa haraka ni kwa nini Hitler aliwachukia sana Wayahudi? Lakini kabla hatujaangalia sababu za Hitler kuwachukia Wayahudi, lazima ufahamu kuwa Wayahudi wamekuwa wakipitia wakati mgumu sana barani Ulaya kwa muda mrefu sana, si kuanzia wakati wa Hitler pekee, bali tangu wakati wa maisha ya kale. Chuki dhidi ya Wayahudi imekuwa ikiwakilishwa na neno antisemitism, ambayo ni kitendo chochote kibaya cha unyanyasaji au kutengwa au shutuma mtu anazopewa kwa sababu tu yeye ni Myahudi. Na hii ilianza kutokana na shutuma mbalimbali, ukianzia na madai kwamba Wayahudi ndio waliomuua Yesu Kristo. Hivyo wamekuwa wakionekana kama wauaji wa Yesu machoni pa baadhi ya jamii za Wakristo. Hata katika uchumi, Wayahudi wamekuwa wakitengwa sana kwa kuwa wamekuwa wakidaiwa kushikilia sana katika eneo hilo la benki. Pia wanadaiwa kuwa ni jamii ya watu wadhaifu. Hata katika wakati wa milipuko ya magonjwa kama vile Black Death huko barani Ulaya, Wayahudi walikuwa wakinyoshewa vidole kuwa wao ndio wamesababisha ugonjwa huo kwa sababu tu wao walikuwa hawaumwi. Licha ya kuwepo kwa historia ndefu ya Wayahudi kupata vikwazo na ubaguzi barani Ulaya, Ujerumani chini ya uongozi wa Kinazi wa ADOLF HITLER unabaki kuwa nambari moja katika kufanya mauaji ya halaiki ya kihistoria dhidi ya Wayahudi. Swali kuu la kujiuliza ni kwa nini katika utawala wa Hitler mauaji ya Wayahudi yalishamiri zaidi? Hitler alikuwa na siri gani nyuma ya chuki yake dhidi ya Wayahudi? Wacha tuangalie mambo machache. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Kujiona bora. Hitler alikuwa na mawazo mabaya na ya dharau kwa watu wa asili nyingine tofauti na asili yake ya Kidachi. Yeye aliamini kuwa Wajerumani ndio watu bora na wanaotakiwa kuwa juu ya watu wengine katika masuala yote, huku Wayahudi wakiwa katika daraja la chini kabisa katika jedwali lake alilowapanga binadamu kulingana na ubora wao. Hivyo alikuwa akiwachukia Wayahudi kwa kuwa kwake walionekana ni jamii ya binadamu ambao ni wabaya na wadhaifu sana, wasiofaa kuchangamana na Wajerumani. Lakini ukumbuke kuwa Wayahudi hawa wengi wao ni wale waliozaliwa Ujerumani, hivyo walikuwa wakitambulika kama Wajerumani isipokuwa wana asili ya Kiyahudi. Lakini kwake Hitler hilo lilikuwa ni upuuzi mtupu, kwani yeye aliona kuwa Wayahudi hao hawana hadhi ya kuitwa Wajerumani, hivyo hawakuwa na umuhimu wowote. Na hizi ni propaganda ambazo zilikuwa zikienezwa kwa kasi sana, kwani hata mashuleni watoto walikuwa wakifundishwa mpangilio wa ubora wa asili za watu, huku Mdachi wa Kijerumani akishikilia nafasi ya juu kama asili bora ya binadamu kuliko binadamu mwingine yoyote.
Namba 2. Hoja za kufikirika. Kama ilivyo kwenye habari zingine ambazo watu wamekuwa wakijaribu kutafuta ukweli na kujikuta wakitoa majibu ya kufikirika au yanayowekwa kwenye kundi la fununu, pia sababu za Hitler kuwachukia Wayahudi zilizungukwa na fununu mbalimbali, lakini kubwa ni mbili tu. Ya kwanza inadaiwa kuwa chuki ya Hitler dhidi ya Wayahudi inatokana na kudaiwa kuwa babu yake Hitler alikuwa Myahudi. Inadaiwa kuwa bibi yake Hitler aliwahi kufanya kazi kwenye familia ya Wayahudi na akapata mimba ambayo akamzaa baba yake Hitler ambaye aliitwa Alois Hitler. Na baba yake Hitler alitambulika kama mtoto wa nje kwenye familia ya babu yake Hitler ambaye alikuwa ni Myahudi. Hivyo kutokana na hilo, imedaiwa kuwa Hitler alikuwa akijichukia sana kujua kuwa alikuwa ametoka kwenye chembechembe za Uyahudi na tena kujua ya kuwa baba yake alikuwa ni mtoto wa nje. Fununu za pili ambazo ni maarufu zaidi zinadai kuwa Hitler alipokuwa jijini Vienna alikutana na kahaba wa Kiyahudi ambaye alimwambukiza ugonjwa unaoitwa neurosyphilis ambao usipotibiwa unaweza sababisha ukichaa, na baadhi ya madaktari walidai kuwa ulianza kutengeneza kiasi fulani cha uchizi ambacho Hitler alikitumia katika kuleta idea zake za kufanya mauaji ya kimbali na kubuni njia za kikatili za kuwaua Wayahudi. Lakini hoja zote mbili hazina uthibitisho wa kitaalamu kama nilivyokueleza kuwa hizi ni fununu tu. Namba 3. Role models wa ADOLF HITLER. Hitler katika maisha yake alikuwa akiwapenda viongozi fulani ambao kutokana na propaganda zao wanahisiwa kuwa moja ya sababu ya Hitler kuwachukia Wayahudi. Viongozi hao walikuwa ni mashabiki sana wa binadamu wenye asili ya Kijerumani na walidai kuwa Wayahudi hawana sifa ya kuwa Wajerumani, hivyo ilibidi waondolewe kama ugonjwa unavyoondolewa kwa binadamu. Viongozi hao ni kama Karl Lueger na George Ritter. Namba 4. Lawama baada ya kushindwa vita. Baada ya Ujerumani kushindwa katika vita ya kwanza ya dunia, walipitia katika wakati mgumu sana kukabiliana na hali, ukizingatia kuwa wao walikuwa wakijiona ndio vinara na bora kuliko binadamu wengine. Lakini pia kama hiyo haitoshi, walitakiwa kulipa paundi bilioni 6.6 kwenda kwa nchi nyingine za Ulaya kutokana na uharibifu uliotokana na vita. Wajerumani waliumia sana, lakini hawakuwa tayari kukubali kuwa wameshindwa vita hiyo. Hivyo walianzisha neno Stab in the Back Legend, wakimaanisha kuwa Ujerumani haikushindwa vita katika uwanja wa vita, bali walisalitiwa na vikundi vya watu walioko ndani ya Ujerumani, na moja ya vikundi hivyo ni jamii ya Wayahudi. Namba 5. Hofu. Kama ilivyokuwa katika wakati wa wana wa Israeli na Farao, pia katika wakati wa Wayahudi na utawala wa Kinazi, kulikuwa na hofu ya kuwa Wayahudi wanaweza kuongezeka na wakawa wengi na wakaamua kutawala. Hivyo njia pekee ilikuwa ni kuwapunguza kwa kuwaua, na ndivyo Hitler alivyoamini. Namba 6. Wayahudi ndiyo sababu ya kila kitu. Kama nilivyokueleza hapo awali kuwa Wayahudi walikuwa wakipitia kitu kinachoitwa antisemitism, ambapo walikuwa wakibaguliwa bila sababu ya msingi na kuonekana wao ndio sababu ya mambo mengi kufanyika, hasa yale mabaya, na ni jambo ambalo limefanyika kwa miaka mingi sana. Yeye pia akakanyagia gia hiyo hiyo kwa kuwashutumu mambo mbalimbali Wayahudi, ikiwemo kushindwa kwao vita ya kwanza ya dunia na kwamba Wayahudi ni watu dhaifu kulinganisha na Wajerumani wengine. Kuanzia mwaka 1941, wanajeshi wa Kinazi walianza kukusanya Wayahudi kutoka kwenye maeneo yao ya kuishi waliokuwa wametengwa na kuwapeleka katika makambi mbalimbali. Na hatua ya kwanza ya kuwakusanya ilianza na watu wanaoumwa, wazee na walemavu. Baadaye walianza kukusanya watu wa aina zote na kuwapeleka katika makambi, ikiwemo moja lililopata umaarufu kutoka katika filamu ya Escape from Sobibor. Kambi hiyo iliitwa Sobibor. Kwenye makambi haya watu waliuawa kwa kupigwa risasi na kufungiwa kwenye vyumba vya gesi. Kambi nyingine katili inayofahamika kwa jina la Auschwitz ilinukuliwa kuwa kambi ambayo iliua watu zaidi ya milioni 2, japokuwa Wayahudi pekee ndio waliouawa kwa gesi, huku wengine wakifa kwa njaa pamoja na magonjwa.
Tafadhali weka maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta na kubonyeza alama ya kengele ili kupata ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.